Wanawake wa Afrika huko Amerika, huko Eropa, huko fasi yote ile, nisikilize, juu ya nini munatesa banaume? Wakati mulikuwa Afrika, mulikuwa najiheshimia, mulikuwa nasikia babwana yenu, mulikuwa na batii sana na mulikuwa waaminifu kwao. Lakini leo Mungu amekujalia neema, muko Bulaya. Tangu mulifika Bulaya, juu najua Bulaya banasemeaka banamuke sana, hauheshimie tena bwanako, munatesa babwana yenu, munaacha banabakia bamaskini, mpaka munaanza badanganya na infidélité kiasi kwamba leo mitandao inawashtua, munaanza fanya malive kuma TikTok, munavua mavazi na kudanganywa na magift kidogo tu, mara moja munachepuka ya kupitisha kiasi. Lazima kuchunga zile mila za Kiafrika, sababu tangu zamani mwanamke wa Afrika anakuwaka mfano mzuri na anakuwaka wa kujiheshimu, anaheshimu nyumba yake, anaheshimisha watoto wake. Leo eske kweli uko heshima ya Afrika? Msiwafanye wanaume wenu kuwaonea wala kuwatesa, mnawarudisha wa maskini. Juu unajua leo ushakuwa Bulaya, mwanaume hana droit kusemea huko na droit ya kufanya kila kitu unajisikia, mpaka mnaacha babwana yenu banaingia ma prison, babwana yenu banakuwa maskini, bengine mnafanya nguvu mpaka wengine wanateseka. Wanaume wanatuambia wanateseka kwa tabia zile mnazozifanya mkiwa Ulaya. Mubadilike na usisahau kama imeandikwa katika neno la Bwana, wanawake tiini waume zenu, msiwe chanzo ya mateso ya wanaume wenu na msiwe chanzo ya aibu mpaka watoto wenu waanze wasikilia haya. Wakati mnafanya tabia mbaya na kuionyesha vile, ni picha gani mnafundisha watoto na kizazi ambacho kitakuja baadaye? Tusisahau mila za Afrika, tukumbuke kama zingine tabia za wanawake wa Kiafrika ni heshima na ni sifa za mwanamke wa Afrika. Haiko juu leo uko na pesa unatumika unapata ka gift huku pembeni, njoo utafute kuchepuka na kusumbua wanaume. Inauma wakati mwanaume alikuwa anapata heshima yako juu mungali Afrika, lakini sasa mnafika Bulaya unamtesa na anasumbuka juu yako. Bwana wasaidie na wabariki.